Najua hili linafaa, hili halifai, hili litatupa faida, hili tukishikamana nalo litatupa hasara. Wanadamu wanao uwezo huo ambao viumbe wengine hawana. Wanutqi wal adabi, na mwanadamu amepambika kwa kuwa ana uwezo wa kusema na ana adabu, kafundishwa adabu, discipline. Qala Mujahidun, Imam Mujahidi amesema ahsanu taqwimin, maana yake ahsanu suratin, ni sura nzuri. Maneno ya Mujahid. Wa abdai khalqin, ahsanu suratin ni sura nzuri zaidi. Wa abdai khalqin, na umbile jipya, ambayo dizaini hii ya umbo alilopewa mwanadamu hajapatapo kupewa kiumbe mwingine katika viumbe walioumbwa kabla ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu umbile hili alilonalo halifanani na viumbe wengine wote waliotangulia kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ahsanu takwimin ni kwamba kiumbe huyu mpya ambaye kaja mwisho, yeye mambo yake ni tofauti na viumbe wengine wote waliotangulia kuumbwa, wakiwemo malaika pia. Kaumbwa mwanadamu katika umbile zuri na akapewa vipawa vya kumfanya awe tofauti na viumbe wengine ambao Allah alitangulia kuwaumba. Thumma, kesha baada ya hapo na mazuri yote tuliyomfanyia na uandaaji tulioufanya kumwandaa kiumbe huyu mwanadamu, radadnahu, huwa tunalazimika kumrejesha mwanadamu asfala safilin, akarudi chini, akawa yeye yuko chini kuliko wale ambao wamewekwa chini yake. Yaani binadamu katukuzwa akawekwa juu kuliko kila kitu. Yeye ndo akaitwa khalifa, mtawaliaji wa mambo ya mbinguni na ardhini, yameumbwa kwa ajili yake. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawahunna sab'a samawati wa huwa bikulli khalqin bikulli shay'in alim. Allah ndiye aliyekudhalilishieni, kakuumbieni au kaumba kwa ajili yenu vitu vyote vilivyopo ardhini, yani kwa ajili ya wanadamu ndo vimewekwa vyote vilivyowekwa ardhini. Halafu akaelekea katika mbingu akayafanya mambo ya mbinguni pia ni kwa ajili ya maslahi ya huyu huyu mwanadamu aliyopo ardhini. Akafanya mbinguni mbingu saba. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa kila umbile, anajua kuumba kila kitu. Kwa hiyo mwanadamu kapewa vya ziada ambavyo hawakupewa wale viumbe wengine. Kwa hiyo kwa alama hii ya kuwa yeye ni kiumbe kama walivyo viumbe wengine, lakini yeye akaheshimiwa kwa kupewa ziada, nyongeza ya vipaji vya kumfanya awe tofauti na wengine, alipaswa ajue kuwa hii ni neema maalum kwa ajili yake kama mwanadamu, na lazima awe na shukurani kwa aliyemneemesha neema hizi. Lazima, hana sababu ya kusema sijui kama kuna Mungu au kusema vinginevyo. Kwa yote ambayo yameandaliwa na jinsi hata yeye mwenyewe alivyoandaliwa, alikuwa anapaswa lazima ajue kuwa yuko muumbaji. Yeye ni kiumbe na aelewe kuwa yuko muumbaji, na alipaswa mwanadamu kuwa ni kiumbe mwenye shukurani kwa huyo muumbaji wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajielezea kwa viumbe wake kwa lugha ya vitendo, yaani maumbile yenyewe yanamlazimisha mwanadamu kujua kuwa yupo muumbaji. Thumma radadnahu asfala safilin, pamoja na kumuumba vizuri mwanadamu kuliko viumbe wengine, halafu huwa tunamrejesha mwanadamu akawa chini kuliko wale ambao wako chini yake. Yeye ni mtukufu kuliko wanyama na anakuwa mtukufu kuliko malaika endapo anatumia hiari na uhuru aliopewa kwenye taa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ya ule ulalamishi wake au jeuri au ufedhuli alionao, huwa pale pahala patukufu hapastahiki kukaa yeye, hushuka chini mpaka wale walio chini yake kama wanyama, wadudu wakawa ni watukufu zaidi kuliko yeye. Yeye akawa yuko chini ya daraja ya mdudu au mnyama. Kwa nini? Thumma radadnahu asfala safilin, kisha huwa tunamrejesha akawa chini ya walio chini. Pana tafsiri mbili huwa inatafsiriwa, ai maana yake thumma anzalna darajatahu, halafu sisi huwa mwanadamu huyu tuliyemtukuza na kumkirimu tunamteremsha daraja yake ila asfali safilin, mpaka akafika chini kabisa ya wale ambao walikuwa wako chini yake, huwapita yeye akenda chini zaidi.
Kwa nini anafikia huko? Anafika chini binadamu akawa hana hadhi wala heshima wala thamani, liadami qiyamihi bimujibi ma khalaqnahu alayhi. Anafika huko chini kwa sababu ya kukosa kusimamia au kusimama kwake kwa mujibu wa yale ambayo sisi tulimuumbia. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amesema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, mimi sikuumba majini na wanadamu kwa kukusudia kucheza tu, maana sina haja nao, nimeumba tu basi nijifurahishe. Sikuumba wanadamu na majini kwa kazi nyingine ya batili, illa liya'buduni, ila nimewaumba wanitumikie. Kwa hiyo lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, yeye ni mtumwa au mtumishi, atapewa huyu majukumu na lazima afanye vizuri kwenye majukumu yake. Sikuwaumba kwa lengo jingine, ila nimewaumba wanitumikie, waniabudie. Ma uridu minhum min rizqin, sikuwaumba ili wawe wengi wanitafutie mimi riziki, kwamba wao wakifanya kazi mimi kula yangu itegemee na wao. Mie sitaki chakula. Wama uridu an yut'imuni, sijataka wanilishe mimi, sitaki kwao riziki wala sitaki wao wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu, yeye Allah ndiye anayetoa hizo riziki. Maana kaumba viumbe wanahitaji kuishi kwa kutegemea riziki. Yeye muumbaji hategemei riziki. Kwa hiyo kuwepo kwa wanadamu sio kwamba ndo Mungu anapata faida, na kukosekanwa kwao kuwa hawapo yeye atakuwa yumo mashakani, hakuwa na maana hiyo. Kaumba watumishi awapangie majukumu, kazi mbalimbali, watende kama atakavyowaagiza, ndo kusudio lake. Kwa hiyo mwanadamu anapokosa kuwajibika kwa lile ambalo ameumbiwa, hakumjua nani Mola wake, na akawa hawajibiki kwenye suala la ibada, basi hushuka hadhi yake, hata wale wanyama wakawa watukufu zaidi kuliko yeye. Maana wanyama wanajua namna ya kusali, wanyama wanajua namna ya kumtukuza na kumheshimu Mola wao, wanyama wanaheshimu kanuni ya yale walioumbiwa. Mwanadamu yeye huwa anakiuka mipaka na akavuruga yote taratibu aliyopangiwa. Kullun qad alima salatahu wa tasbiha, viumbe wengine wote wanajua namna ya kuwasiliana na Mola wao, kumpa heshima yake na namna ya kumsabihi na kumtakasa. Ila wanadamu ndo wanaofanya ulalamishi mpaka wakashushwa daraja zao, wakawa wao wako chini zaidi ya wale viumbe ambao kimaumbile waliwekwa chini yao, wao wawatawalie. Kwa hiyo huenda mbwa, nguruwe, mbuzi na wengineo wakawa watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mwanadamu mwingine. Anarudi chini daraja yake kwa sababu hasimami kwa mujibu wa yale aliyoumbiwa. Radadnahu asfala safilin, tunamrejesha mwanadamu akafika kuwa chini kuliko wale tuliowaweka chini yake. Liadami qiyamihi bimujibi ma khalaqnahu alayhi, kwa kukosa kusimamia kwake yale ambayo tumemuumbia, anakuwa anashuka daraja na hadhi yake. Haithu lam yashkur ni'mata khalaqna, haithu la yashkuru ni'mata khalaqna lahu, kwa namna ya kuwa mwanadamu huwa hashukuru neema ya yale tuliyomuumbia. Fi ahsani suratin, kwanza tumemuumba kwenye sura nzuri, halafu uzuri wake wa sura ndo unamfanya akufuru zaidi. Akijiona mzuri ndo inakuwa matatizo, uzuri wake pia anautumia vibaya. Hamshukuru aliyemuumba yeye kuwa mzuri, wala hamshukuru kumuumbia yule aliyempenda yeye na akamuona mzuri. Yale mambo yote huyachukua katika mamlaka yake, akajichukulia madaraka mikononi, akapangua maelekezo na akafanya kinyume na maagizo. Kwa hiyo daraja yake hushuka, akatolewa kabisa katika orodha ya viumbe wenye kuheshimiwa, wenye hadhi. Walam yastamil, na anakuwa mwanadamu hatumii ma khasasnahu bihi, yale tuliyomhusisha nayo, min almazaya, katika masala ya upambanuzi, kwa kutumia akili yake akajua linalofaa na lisilofaa, kweli na uongo, lenye kuwa na faida na hasara. Hatumii akili yake akapambanua kila jambo akaliweka mahala pake. Fi taatina, katika kututii sisi. Hana dasturi ya kuwa na uchanganuo wa kujua hili jambo linafaa nastahiki kufanya na hili jambo halinifalii, Si haki kwangu kufanya hili, litakuwa litanipatia faida na hili litanipatia hasara. Hatumii akili yake akayapima mambo kabla ya kuyafanya au kuyasema. Kwa hiyo akifanya mambo yake ovyo ovyo, daraja yake inashuka chini. Maana hadhi na heshima ya mtu hupanda kwa mujibu wa taa yake kwa Mola wake, na pia hushuka hadhi yake kwa mujibu wa kuwa na maasia, kumwasi Mola wake. Kwa hiyo anapokuwa na tabia ya uasi, hadhi na heshima yake inashuka, yeye akafika chini mbali zaidi kuliko wale ambao waliwekwa chini yake. Falidhalika, kwa sababu hiyo ya kutokukaa katika yale yanayomhusu, sanarudduhu ila asfali safilin, sisi tunalazimika kumrejesha hadhi na heshima yake, akashuka chini zaidi kuliko wale ambao tuliwaweka chini yake. Wahia, na mwisho wa matokeo ya kushuka kwake chini, mahala pa chini atakapowekwa jahannam, ni kwenye moto wa jahannam. Yani binadamu na uzuri wake, hadhi na heshima aliyopewa, akaishie motoni. Hapa ndo mwisho wa udhalilishwaji na ndo mwisho wa kushushwa hadhi na heshima yake. Kwa alivyo mwanadamu si kiumbe wa kupewa adhabu hiyo, lakini inalazimika apewe adhabu hiyo, kwamba yeye kakosea utaratibu na hakuthamini hadhi na heshima aliyopewa. Qala Mujahidun, amesema Imam Mujahid, wal Hasan, na pia Imam Hasan al-Basri wamesema asfala safilin, hii daraja ya chini kuliko vile vilivyo chini, asfali darakati nari, ni tabaka ya chini kabisa ya motoni. Ndo hatima ya mwanadamu muasi au mwenye kupenda kwenda kinyume na maamuzi ya Muumbaji. Waqala Dhihak, na mwanachuoni mwingine Dhihak amesema, ai maana yake, maana ya Mwenyezi Mungu kusema radadnahu asfala safilin, maana yake anakusudia radadnahu ila ardhalil umri, huwa tunamrejesha mwanadamu katika umri dhalili, wa huwa alharam, nao ni uzee, baada shababi, baada ya ujana aliyokuwa nao, wadhafi, na huwa tunamrejesha kwenye udhaifu, baada alquwa, baada ya nguvu alizokuwa nazo. Hayo ni maneno ya mwanachuoni Adhihak kwamba sema asfala safilin, maana yake ni mtu kufikia utu uzimani hali ya kuwa alikuwa ni kijana, au kuwa na udhaifu katika maisha yake ya mwisho hali ya kuwa alikuwa ni mtu mwenye nguvu. Na pia wamesema baadhi ya wanawavyuoni kwamba ardhalul umri, umri dhalili, huwa kuwa mtu mzima sana, mzee sana, halafu akatokwa na akili, ni yule mtu ambaye hakuishi katika maisha ya ibada. Lakini mtu ambaye ameishi katika maisha ya ibada tangu ujanani kwake, hata akizeeka hapotelewi na akili, wala hawi mtu mwenye kufanya mambo ya vituko na maajabu. Aliyekuwa kakaa kwenye ibada kuanzia ujana wake, basi anamalizia mpaka utu uzimani kwake kuwa ni mtu mwenye akili yake na ana maamuzi ya busara mpaka siku yake ya kufa. Kwa hiyo anaifikishwa umri dhalili ule wa kufanya mambo hata wajukuu zake hayafanyi, ni alama ya ile hadhi yake kuwa ni ndogo, mpaka anafikia katika umri wa kufanya mambo hayafanywi hata na watoto wachanga. Ndio maana Dhihaki akasema hivyo. Qala al-Ulusi, na Imam Ulusi amesema, walmutabadiru min as-siyaqi al-isharatu ila halati al-kafir. Huu mtiririko au mpangilio wa maneno unaashiria kwamba haya yote yananasibishwa na hali ya mtu aliyekafiri. Mtu yeyote kafiri ndiye anayerudi katika umri dhalili, ndiye anayerudi katika daraja yake akafikia chini kuliko walio chini, ni kwa sababu yeye hakukaa katika utaratibu, ni mtu aliyekafiri. Na haya yote matokeo yake yanakuja kuonekana rasmi kwa usahihi, yani kwa uhakika wake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Mtu yeyote kafiri atakuja kuonekanwa unyonge wake siku ya Kiyama. Leo anaweza kuwa mheshimiwa, mtu mwenye authority, anakuwa ni mwenye jina la kutajikana, akitajwa yeye watu wote wananyenyekea kutajwa kwa jina lake, lakini siku ya Kiyama anakuja kuwekwa pale mahala anapostahiki. Na pia lina ushahidi katika Qur'ani kama Mwenyezi Mungu alivyosema kwenye Suratul Waqia, idha waqa'atil waqia laisa liwaqa'atiha kadhiba Khafidatu rafia, litakapokuja kutokea hilo tukio mnalohadithiwa la kiyama, yani ambalo kutokea kwake sio uongo, ni jambo la kweli. Hili ni tukio ambalo litawadhalilisha waliokuwa hapa waheshimiwa na watukufu, na litawatukuza na kuwanyanyua hadhi waliokuwa hapa wanaonekana ni watu wa kudharauliwa. Idha waqa'atil waqi'a, litakapokuja kutokea hilo tukio mnaloahidiwa, laisa liwaqa'atiha kadhiba, tukio ambalo kuja kwake si habari ya uongo, ni kweli. Khafidhatu rafia, hili ni tukio ambalo litawadhalilisha waliokuwa watukufu na litawatukuza na kuwanyanyua daraja na hadhi zao wale waliokuwa wanaonekana dhaifu. Yani kuja kwa kiyama ndiko kunakowapanga watu kwa mujibu wa hadhi zao. Wengine hapa walikuwa wanaonekana ni waheshimiwa, matamshi yao ya kinywani ni sharia kwa watu wengine, lakini ili tukio likija, kwa sababu wao walimisbehave, linawadhalilisha na kuonekana hawana thamani. Kwa hiyo hadhi na heshima zao automatically kwa kuja kwa kiyama zinakuwa zimepotea. Na wale ambao waliokuwa kwenye haki na wakaisimamia kuitekelezea taratibu zake, tukio hili likija linawanyanyua na kuwaweka kwenye makamo yao wanayostahiki. Kwa hiyo kuja kwa kiyama ndo pale mambo yote yataonekanwa in reality, katika uhakika wake. Mheshimiwa atajulikanwa siku ile na mtu mwovu atajulikanwa siku ile, sio leo. Leo hapa muovu ndo huitwa mheshimiwa, na yule ambaye yuko kwenye haki akaishia jela na kudharauliwa na kutukanwa, kwa sababu mambo yote hapa ni feki, hayajulikani usahihi wake. Lakini siku ya kuja kuonekana mambo katika reality, ndo kila jambo linachukua nafasi yake sahihi. Kwa hiyo daraja hizi kushuka na kupanda ni kwa sababu ya itikadi na matendo ya watu waliopo hapa pahala pa majaribio, ambapo kila kitu ni cha muda, ambapo patakuja mazingira ya vitu vya uhakika vya kudumu, basi kila kimoja kinachukua nafasi yake sahihi. Kwa hiyo daraja ya chini anayoshuka mtu itathibiti uhakika wake siku hiyo. Leo anaweza akafa mtu na ukasikia anazikwa kwa heshima zote zilizopo duniani, zote akapewa yeye, kumbe kwa Mungu hana heshima pesa mbili. Lakini hapa watu wanampa heshima zote mpaka dakika ya mwisho kazikwa kwa heshima na anaagwa, anapewa heshima za mwisho. Kumbe kwa Mwenyezi Mungu muflisi, hana chochote. Aliyoyatenda, aliyoyasimamia, hakuonyesha shukurani kwa hata moja kwa aliyopewa hapa duniani. Kwa hiyo anarudishwa katika daraja ya chini. Si lazima kushuka kwake daraja kuonekanwe leo, lakini iko siku ataonekanwa kuwa huyu si mtu mwenye hadhi wala heshima yoyote, na atakuwa ni mtu ambaye yuko katika daraja duni ukimlinganisha na wengineo ambayo yeye na wengine walikuwa wanawaona wako katika daraja duni. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha huwa tunamrejesha mwanadamu akaishia daraja ya chini kuliko wale ambao tuliwaweka chini yake. Wa annahu yakunu ala aqbahi suratin wa abshaiha, mtu ambaye alikuwa ni kafiri siku ya Kiyama anafufuliwa na kuwa katika sura mbaya zaidi na iliyokuwa chovu, dhaifu hali, na sura yake ni mbaya. Baada an kana ala ahsani suratin wa abdaiha, baada ya kuwa duniani alikuwa yuko kwenye sura nzuri zaidi na yenye kupendeza, mpya kabisa, anavutia, akioga akivaa, basi utausudu umtazame au umpige picha uiweke pahala ambapo utaiona kila ukiingia. Lakini siku ya kufufuliwa anatoka katika sura iliyochakaa na mwenyewe anakuwa dhaifu hali, hapendezi tena, ni mchovu sana, kwa sababu hakukaa katika fomu huyu. Kaja hapa mpaka kaondoka, amejifanyia mambo kienyeji kwa akili yake tu, hajui Mola wake wala hajui hapa duniani kaletewa nini. Yeye ndo alijifanya anajua zaidi. Kwa hiyo mwanadamu kaumbwa vizuri na amepewa vipaji vingi, asipovitumia vizuri anajishushia hadhi yeye mwenyewe na hatima yake inakuwa mbaya. Ni mwanadamu ndo anayezungumziwa maneno haya. Ila alladhina amanu, isipokuwa hawataishia huko watu walioamini, waamilu salihati, na wakafanya matendo mema. Maana imani peke yake haisaidii na wala matendo mazuri peke yake hayamnufaishi mwenye kutenda. Lazima hivi vitu viwili vichanganyike pamoja.
Qur'ani nzima ikitaja habari ya imani huambatishwa na amali njema, kwa sababu mwenye kuwa na imani tu kama watu wa Unguja wote wanamwamini Mungu, lakini matendo yao utakwenda mbio. Imani tu peke yake bila ya matendo haisaidii. Yauma tati ba'dhu ayati rabbika, siku ambayo zitakuja baadhi ya aya za Mola wako, yani siku ya mtu kufikwa na mauti, muda wake wa kuishi umemalizika, ndo siku yenyewe iliyokusudiwa. We ishi starehe, nenda urudi, fanya unavyopenda, lakini siku yako ya kufa ikifika, la tanfau nafsun imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Imani atakayoijenga mtu siku ile ya kufa, pale mtu hujenga imani kweli kweli, na maneno mazuri yanamtoka, ya subhanallah, rabbi ighfirli, kila kitu anasema, lakini ndo anaondoka. Siku ile ya kufa ukitubia pale inakuwa haisaidii, maana huku nyuma ushafanya ufisadi we kama Firauni vile, mpaka saa ya kufa ndo atia anatamka shahada mbili, anasema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi bani Israili wa ana minal muslimin. Akaambiwa hiyo shahada yako ninaikataa, ila leo nitakupa feva ya kuuokoa mwili wako tu, tena ni kwa sababu maalum, litakuna liman khalfaka aya, ni uweke kumbukumbu huu mwili wako kwa watakaokuja baada yako wakadai uungu kama wewe, iwe wewe ni dalili kwao kwamba kuna Mungu mmoja aliyopita zamani alikufa maji kizembe sana, watu wasome kwako wewe. Kwa hiyo mwili wake ukaokolewa, lakini alitamka shahada, katamka Firauni shahada. Na mtu yoyote ambaye ana imani moyoni tu akajisifia, mie naamini Mungu, mie naamini kiama, mpaka siku yake ya kufa ndo akatengeneza maneno ya kupanga panga, Mwenyezi Mungu anasema imani yake inayozaliwa saa ya kufa haiwi na manufaa. Yauma taati ba'dhu ayati rabbika, siku ambayo zitakufikia baadhi ya aya, dalili za Mola wako, kwa maana ya kwamba siku yako ya kufa ikifika, pale utakuwa na maneno mazuri, imani yako utaitengeneza iwe unamwamini sana Mwenyezi Mungu. Lakini anasema Allah wakati ule, la tanfa'u nafsun imanuha, nafsi yoyote, kwa maana ya kuwa mtu yoyote hatoweza kupata faida na manufaa ya imani yake anayoianzisha pale au anayoistawisha pale, maana anayo zamani imani yake, lakini pale ndo ukasema sasa nimeamini, imani ya saa zile inakuwa rejected, haikubaliwi. Au kasabat fi imaniha khaira, au alikuwa nayo imani nzuri zamani tu, tangu ujana wake mpaka kazeeka, kawa mheshimiwa, mpaka kastafu, anayo imani lakini hakuichumia kheri yoyote, ni muumini tu, lakini ma kasabat fi imaniha khaira, imani yake alikuwa anakwenda nayo akarudi nayo, hakupractice kile ambacho waumini walitakiwa wa practice, hakukitendea kheri yoyote kile alichoamini. Naye huyu wakati ule hawezi kupata manufaa ya imani yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima hivi vitu viwili vichanganyike pamoja. Na upande wa pili ni kwamba kuna watu hawana hiyo imani ya tauhidi ya Mungu mmoja, lakini wanafanya mambo yalivyoagizwa kwenye vitabu vya Mungu. Kwenye Taurati unayakuta, kwenye Injili yamo, kwenye Zaburi yanapatikanwa, kwenye Qur'ani yamo, mambo ambayo wakifanya watu waumini Allah anawalipa faida kubwa sana. Wanatoa katika mali zao wakasaidia wanyonge, masikini, wakatumia katika njia za kheri na mambo mengine mengi, lakini imani hawana. Allah nao anasema a'maluhum kasarabin biqi'a tahsabuhu dham'anu ma'a hata idha ja'ahu lam yajidhu shay'a fawajada Allah indahu fawafahu hisaba, mpaka atakapofika pale ambapo pana kitu anachokitumaini hawezi kukuta chochote katika kile alichokuwa anatumaini. Badala ya kukuta alichokuwa anatumaini, anamkuta Mwenyezi Mungu pale na anamlipa jeuri yake kwa ukamilifu na kwa uadilifu, na Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa hiyo amali njema wanazofanya watu wasio na imani, Mwenyezi Mungu anazisifia kwa hizo sifa mbili, amaluhum kasarabin biqiya au amaluhum karamadin ishtaddat bihi rihu fi yawmin asif. Amali zao njema wanazozifanya zinakuwa ni kama mangati iliyo katika pahala kunjufu, pahala tambarare, au zitakuwa ni kama jivu lililopeperushwa na upepo wa kimbunga. Maana hata si upepo wa kawaida mdogo mdogo, upepo wa kimbunga hapabaki chochote. Nyumba zilizojengwa imara zinaanguka, jivu litakaa kwenye upepo wa kimbunga. Kwa hiyo ni lazima mtu anayetenda mema yake ayatende akiwa na imani, awe muumini kwanza, halafu ndo afanye yale mema. Tena anapoyafanya ayafanye kwa ikhlasi nia, akusudie kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, ndipo mema yake yatakapokuwa yamekaa mahala salama, na Allah ndiye dhamana atakayehifadhi na kuyatunza mpaka aje amlipe mwenyewe. Kwa hivyo watu walioamini na wakatenda ndo wanaozungumzwa hapa, sio wale ambao wana imani tu hawatendi, wala sio wale watendaji tu wa mambo mazuri lakini imani hawana. La, illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila wasiorudi chini ni watu ambao wamechanganya baina ya imani na amali njema, wameamini vizuri halafu wakatekeleza kile walichoamini. Ai illa almu'minina almuttaqin, isipokuwa hawatarudi chini chini kwenye daraja zao waumini wacha Mungu. Alladhina jama'u baina al-imani wal amali salih, waumini ambao wamejumuisha pamoja baina ya imani na amali njema. Waliamini, athari ya imani yao ikaonekanwa kwenye utendaji wao wa kila siku. Hawa falahum ajrun ghairu mamnun, wana wao ujira usiokatika. Mema yao yamehifadhiwa na yanatunzwa vizuri, na watakuja kulipwa bila ya kupotezewa chochote. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Amali ya mtu hata kama ina uzito wa khardali, basi tutaileta siku ya hisabu kwenye mizani yake, na sisi ni wahasibu wazuri, hatupotezi kumbukumbu. Kwa hiyo chochote ambacho mtu kafanya hata kiwe kidogo chenye uzito wa khardal, anasema Allah anamtunzia mtu mwenyewe. Na khardal ni kitu kidogo sana ambacho hakiwezi hata tena kugawika mara mbili. Basi kama ni chako hicho hakipotei, kitakuja kujumuishwa pamoja na mambo yako mengine, utakikuta tu siku ya hisabu. Hawa wao waumini waliotenda kwa mujibu wa imani zao hawarudi katika daraja za chini. Falahum ajrun ghairu mamnun, pana kwa ajili yao ujira usiomalizika. Ai falahum thawabun daimun ghairu maqtu'in, pana kwa ajili yao malipo ambayo yatakuwa ni yenye kuendelea matumizi yake na manufaa yake, hayakatishwi njiani. Huyo atakayelipwa kwa mema yake akaambiwa ingia peponi, haambiwi ninakuweka humu peponi kwa muda wa miaka 100, alafu baada ya miaka 100 itakuwa thamani ya thawabu zako zimemalizika, utabidi utoke tena humu. Kwa hiyo utafute mapema mahala ukitoka humu pa kwenda. La, wakilipwa kwa sababu ya mema walioyafanya hapa mahala pa muda, maana yake mavuno yake ni ya kuendelea abada dahari, muda wote utakaokuweko huko ambao hauna mwisho. Allah katuweka hapa kupima tu watu imani zao. Anayeamini kuwa aliyeitengeneza dunia hii kweli anaweza kutengeneza mengine hayo aliyozungumza, anatakiwa ayatafute hayo ya kudumu hapa pa muda. Na yule mzembe ambaye yote haya anaona ni kama hadithi za Alinacha, ndo unamuona anavyofanya hapa duniani, kama hakuna jengine lililomkabili wala hana simanzi wala wasiwasi. Kwa hiyo mwenye tamaa na kuamini anaonekana kwamba yale maisha yake ya kudumu anayatengeneza hapa. Hawezi kupitwa na fursa ya kwamba hili jambo nikifanya ninapata mimi, alafu akaliacha hivi hivi. Na haiwezekani kwa mtu aliamini akawa ana uhakika hili ni jambo baya, nikifanya napata dhambi, akalifanya kwa makusudi, kwa sababu anajua hili litanigharimu mimi. Kwa hiyo wanapimwa watu hapa akili zao, na athari ya kuwa wana akili inaonekana kwa jinsi walivyoamini na wanavyotekeleza kwa mujibu wa imani yao. Hawa wao hawatarudi daraja zao zikashuka chini, na wanapewa ujira kwa walioyatenda. Haiwi kuwa wamesumbuka bure, wameagizwa mambo mengi na wameyafanya, wamejijasiri nafsi zao kuyatekeleza, na wamekatazwa mambo mengi yamo ndani ya matamanio yao, wanawaona wengine wanafanya, wao wakajizuilia, basi iwe wamedhulumiwa tu wakapotezewa wakati, haiwezekani. Wallahi ujira wao upo na tena hauna kikomo wala si wa muda maalum.
Walioamini na wakatekeleza kwa mujibu wa imani zao, ujira wao upo na hauna kikomo, hausitishwi njiani, hauwekwi kwa muda maalum. Falahum ajrun ghairu mamnuni, wameandaliwa pana kwa ajili yao ujira usiokatika, hauna muda maalum. Ai falahum thawabun daimun ghairu maqtu'in, wamewekewa hawa malipo yao yatakayodumu, hayakatishwi njiani. Anhum, wakakosana nayo kwamba nyumba hii utakaa miaka fulani, baada ya miaka hiyo utoke. Shamba hili linakuweka ughili kwa miaka fulani, baada ya hapo itabidi uliachie. Hapana, atakacholipwa mtu cha akhera ni chake yeye na cha kudumu, kwa maana ya kudumu kwamba huko kuna maisha yana mwisho na kila atakayerithishwa mtu ni chake mwenyewe. Ghairu maqtu'in anhum, hayo atakayolipwa hayatakatikana na wao, yatakuwa ni yao milele. Wa huwa aljannatu darul muttaqin, na malipo yenyewe yasiyo na mwisho ni kuishi maisha ya peponi ambao ni mji wa watu wacha Mungu. Tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, hiyo ndiyo pepo ambayo tutawarithisha katika waja wetu wale watakaokuwa na takwa hapa duniani. Allahumma ja'alna minhum. Fama yukadhibuka ba'du bidin, hasa kitu gani kinachokufanya ewe mja, baada ya kufafanuliwa mambo kama hivi ukaelezewa ukafahamu, kinachokufanya ukadhibishe mambo yajayo, mambo ya malipo, kitu gani? Unaambiwa hili jambo ukifanya unapata thawabu. Hasa kile tena kinachokuzuzua ukasema ndio kweli ipo thawabu hapa, kitu gani? Kwa nini huamini? Na unaambiwa hili jambo ni bayana, ukifanya utapata dhambi, litakugharimu upelekeshwe motoni. Kwa nini huamini na unafanya lile lile? Kweli ndo hukubali au huamini? Aliyeipamba hii dunia na akakupambia wewe uzuri wa umbo na tabia na akili, unamkatalia, hauwezi kufanyia mambo mazuri yajayo. Kipi? Fama yukadhibuka, kipi hasa kinachokufanya wewe uwe ni mkadhibishaji? Kila unaloambiwa unalikataa au huliamini. Yaani ni makhluki binadamu hivyo, kama ng'ombe anazaliwa naye anakuwa, anakula, anakwenda haja, halafu pia anafahamishwa na aliyemkadiria yale aliyonayo, haamini, hakubali. Kwa mifano yote hii niliyokupeni bado hamjafahamu kinachokufanyeni mkadhibishe kitu gani? Hapa anasemeshwa mtu mu'min aliyeamini na anaye uwezo wa kuambiwa akasikia, akafahamishwa, akafahamu, akaraghibishwa jambo akawa na tamaa, na akahofishwa jambo akaogopa. Fama yukadhibuka ba'du biddin, ewe mja mwenye kufahamu mu'min, kinachokufanya ukadhibishe mambo yajayo baada ya ufafanuzi wote huu ni kipi? Fama yukadhibuka ba'du biddin, kipi kinachokufanya ukadhibishe baada ya ufafanuzi huu, ukadhibishe malipo yanayokuja, kwamba Mungu atawaadhibu watu wengine na awatunze watu wengine? Kinachokufanya wewe usiamini ukatae kitu gani? Alkhitabu lilinsani, maelezo haya ya aya hii wanadamu ndo wanaambiwa, kwa sababu imekuja huko mwanzo, laqad khalaqna linsana, kwa hakika tumemuumba mwanadamu fi ahsani takwimin, katika umbile zuri. Wanadamu wote wameumbwa vizuri, wote. Kuna tu wengine wanaamini, wengine wanakufuru, wengine wanakubali, wengine wanakataa, lakini wote ni wanadamu na wameumbwa sawa kwenye umbile lao. Wa nafsin wama sawaha, Mwenyezi Mungu anaapa kwa hala kwengine, ninaiapia nafsi ya mwanadamu na ninamuapa yule aliyefanya kazi ya kuumba sawa sawa. Wanadamu wote kiumbile wameumbwa sawa sawa. Halafu baada ya kuumbwa wakapewa na hivyo vipaji vya kimaumbile, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, muumbaji akaipa uwezo nafsi ya mwanadamu wa kujua mazuri kwake na mabaya kwake ni yepi. Kila mtu uwezo huo anao. Halafu tena baada ya kuumbwa na kupewa uwezo huo akaachwa huru na akapewa khiari, akaambiwa, akapewa alama tu, hili zuri fanya utapata faida, na hili ni baya acha, ukifanya utapata hasara. Ndo anapimwa hapo, hali ya kuwa yuko huru, haingiliwi kati kwa lolote atakaloamua. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha, kwa hakika atakayetoka kafanikiwa hapo ni yule atakayejitahidi kuitakasa nafsi yake, akailazimisha kwenda kwenye taa na kufanya mambo mema. Na atadidimia kwenye maangamizi mtu ambaye ataizamisha nafsi yake mwenyewe kwenye matamanio na akawa anamuasi Mwenyezi Mungu. Kapewa uhuru na ana hiari, lakini baada ya kujulishwa hili na hili na hili ni zuri na hili na hili na hili ni baya, fanya mazuri ni kulipe, ukifanya mabaya nitakuadhibu. Hii message imefika duniani, wamefikishiwa watu wote. Kwa hiyo kila mtu ana haki au analazimika atumie nafasi hii ya kwanza kujitafutia mahala pema huko tunakokwenda kwenye kipindi cha pili. Fama yukadhibuka ba'du biddin, alkhitabu, mazungumzo haya lilinsani, anaambiwa binadamu yoyote yule awaye. Ala tariqati liltifati, ameambiwa mwanadamu katika njia ya kumtaka aangalie huku na huku. Waswahili wanasema tuseme mawili mawili. Unaona, mazuri ndo hayo na ni uhakika ndivyo yalivyo, na mabaya ni haya na ni uhakika hivyo ndivyo yalivyo. Sasa tazama mwenyewe basi, angalia mwenyewe kinachokufanya haya usiyakubali na kinachokufanya uyaendekeze haya yaliyokataliwa kipi? Wewe hujatimia wapi? Una kasoro gani? Wapi hufahamu? Mwanadamu yoyote anaambiwa kwa kuhiarishwa, pande zote mbili aangalie, aende huku asome, aangalie, halafu atathmini ni kweli haya au si kweli, halafu atizame na huku upande wa pili aangalie mwenyewe, hivi ni kweli mimi nikadumu kufanya haya ninapata faida gani? Halafu tena mwenyewe atatoa judgment. Yuko huru kabisa kufanya hivyo. You are free, you can choose whatever you like, hiari yako mwenyewe, lakini lazima uangalie huku na huku. Maelezo yote kwa ukamilifu umepewa, na lile utakaloliendekeza ndilo utakalopata matokeo yake. Kama tadinu tudanu wa kama tazra'u tahsad, kama unavyokopesha ndo utakavyolipwa hivyo hivyo, na unachokilima leo ndicho utakachokuja kuvuna. Hamna chengine, hamna upendeleo. Kwa hiyo mwanadamu ndiye aliyesemezwa maneno hayo kwa ujumla, vyovyote vile alivyo, na ana uwezo wa kwenda kote kote, kwenye mazuri akayajifunza akayafanyia utafiti, na kwenye mabaya akajifunza na kuyafanyia utafiti, alafu mwenyewe akaanza kukisia natija ya kote kote. Nikifanya hivi ndo kweli nitapata, na nikiacha hivi ndo nitapata faida. Yeye mwenyewe hiari yake anaweza kupata maamuzi baada ya kujiuliza. Fama sababu takdhibika, anaulizwa binadamu yoyote, ni sababu gani inakufanya ukadhibishe? Fama sababu takdhibika, ni ipi sababu ya kukadhibisha kwako? Ayuha linsanu, ewe mwanadamu, hujafahamu lipi? Umepungukiwa na nini? Sababu hasa ya kubishabisha, kufanya mambo kinyume nyume ni ipi? Kwenye aya nyingine huku mbele Allah amesema, ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa rakabak. Ya ayuha linsanu, ewe mwana wa Adam, ma gharraka birabbika alkarim, ni kitu gani hasa kinachokudanganya ukapotoka upande wa Mola wako aliyekarimu, kakukirimu kwa mengi na unakuwa ukapendeza na unasifiwa kwa sababu ya ikramu aliyokufanyia Mola wako. Sasa kinachokudanganya hasa ukawa wewe unajifanya jabari, jasiri, jeuri, anachokukataza ndo unafanya na anachokuhimiza ukakidharau, ukakiona hakina maana. Wewe ndo umekujaje mpaka ukafikia kiwango cha kuwa wewe unayajua yenye maslahi kwako kuliko yeye? Na ilikuwaje mpaka ukafikia kiwango cha kwamba unayajua ambayo yenye hasara kwako kuliko yeye? Ma gharraka birabbika alkarim, kitu gani hasa kinakudanganya ukakosana na Mola wako ambaye ni karimu, aliyekukirimu mengi? Alladhi khalaqaka, katika jumla ya ikramu aliyokufanyia ni kule kukuumba wewe. Ni kiumbe kakuumba yeye. Kwa nini hamuelewani? Kwa nini mpaka leo hujafikia kiwango cha kujua ukaeje wewe na muumbaji wako? Mahusiano unayabomoa na unafanya fujo, unaamrishwa mengi ukakataa na unakatazwa ukafanya. Kwa nini inakuwa hivi? Alladhi khalaqaka, unakosana na Mola aliyekuumba, fasawaka, na akakufanya uwe sawa sawa kama unavyojiona, Faadalaka, akakuadilisha viungo na vitu vingine kama akili na vile tulivyovizungumza hapa, ukapewa, wengine hawakupewa. Allah akakufanyia yote hayo, matokeo yake ni ukafiri, unamkufuru, unamuasi, huambiliki, hushauriki. Fi ayi surati ma shaa rakabaka, sura aliyotaka yeye Allah ndo aliyekurekebisha nayo. Kakuumba, kakupa viungo, kakuwekea na mipaka tu, usizini kweli, kakuumbia matamanio na kakupa utupu, lakini sikakuwekea mipaka ya matumizi. Kwa nini huheshimu? Utumie unavyotaka wewe, wakati yeye aliyokuwekea kakupangia matumizi na akakuwekea mipaka, huheshimu mipaka. Kwa hiyo wewe una ujasiri gani? Kinachokudanganya ni kipi mpaka ukawa unafikia hatua ya kufanya maamuzi ya ushindani na ubishi, tena unashindana na aliyekuumba? Kwa nini? Fama yukadhibuka ba'du, kinachokufanya ukadhibishe baada ya ufafanuzi wote huu ni kipi? Bidini, ukadhibishe malipo. Adinu ni malipo yatakayotolewa siku ya Kiyama. Kwa nini unafanya mabaya bila ya kuogopa matokeo yake siku hiyo? Na kwa nini unayadharau mema yenye faida kubwa na ilhali unajua faida yake siku hiyo? Kwa nini unadharau malipo? Fama yukadhibuka ayuha linsan, kinachokufanya ewe mwanadamu ukadhibishe ni kitu gani? Ai, maana yake ni kwamba fama sababu takdhibika ayuha linsan, ni sababu gani ya kukadhibisha kwako ewe mwanadamu? Baada hadha albayani, baada ya ubainifu wote huu uliotolewa, wa baada waduhi dalaili, na baada ya kuwekwa wazi dalili zote hizi zilizotolewa, ala qudrati llahi azza wa jalla, zinazoonyesha uwezo alionao Allah mwenye nguvu na utukufu, ala albaathi waljazai. Allah ametoa dalili zinazothibitisha kuwa kufufuliwa kupo na watu lazima walipwe kwa walioyafanya hapa. Kwa nini unafanya vibaya na unajua kwamba ukifanya vibaya utalipwa vibaya? Na kwa nini unadharau kufanya vizuri na hiyo siku ya malipo watu wanategemea walipwe kwa hivyo vizuri? Kwa nini uvifanyi? Fama alladhi yad'uka ila takdhibi biyaumiddin, ni kitu gani kinachokusukuma mpaka ukafikia uamuzi wa kuikadhibisha siku ya malipo? Kinachokufanya uikatae siku ya malipo usiiamini ni kitu gani? Baada hadhihi albarahin, baada ya hoja zote alizotoa Mwenyezi Mungu, kuwa hakuna hata moja inayokusaidia wewe kufahamu au kuamini. Alaisa Allahu biahkamil hakimin, kwani hakuwa Allah kuwa ni hakimu mzuri zaidi kuliko wote wenye kuhukumu? Ai, maana yake alaisa Allahu alladhi khalaqa wa abdaa, hivi haiwezi kuwa Mwenyezi Mungu ambaye kaumba na akavumbua yeye kwa kila alichokiumba? Maana usifikiri kakopia kutokana na mfano aliouona pahala. Hata hiyo sura na umbo la binadamu kavumbua mwenyewe, kadizaini mwenyewe, si kama kawakuta hapa akawateka nyara akawatawalia tu kwa nguvu. Kaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye Allah ndiye ambaye kavumbua kila kinachoonekana. Alaisa Allahu, hakuwa Allah alladhi khalaqa wa abdaa, ambaye ameumba na akavumbua kila kitu kinachoonekana, kakivumbua yeye kwa mara ya kwanza. Hakuwa huyu aliyevumbua kila kitu bi'adalil adilin, kwamba ni mwadilifu kuliko waadilifu wote. Tena ni mwadilifu kwa vipi? Hukman wa qadaan wa faslan baina al-ibadi. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu hukman, wa kuhukumu, wa qadaan, na wa kutoa maamuzi, wa faslan, na kupambanua, baina al-ibadi, baina ya waja wake. Kwa hiyo kama kuna waliodhulumiwa wakalalamika dhuluma waliofanyiwa, basi malalamiko yao yamesikilizwa na watalipwa dhulma waliofanyiwa. Na kama kuna waliodhulumu wasijisikie kuwa ndo wamepata tu, nimeshadhulumu na imekuwa nini. Ikiwa hili limetendeka, Allah lazima alipe, kuwalipizia wale ambao wamedhulumiwa. Kwa hiyo madhalimu nao lazima walipwe au wahukumiwe kwa lile wanalostahiki. Na yote yaliyofanyika duniani wasihisabu watu kuwa hapa ndio yamemalizika, hayajamalizika bado. Kwa hiyo kwa nini hamuamini hii kesi ambayo itakuja kuendeshwa tena siku ya hisabu na malipo? Kinachokufanyeni mkatae mambo yajayo kipi? Wanaodhulumu waendelee kudhulumu tu, wanaokufuru waendelee kukufuru tu, halafu hawana simanzi wala wasiwasi.
Hivi ndivyo mnavyodhania. Kwa hiyo hivi mnavyodhania ni dhana potofu, sivyo kabisa. Mwenyezi Mungu ni hakimu mwadilifu, yote yanayotendeka leo anayafahamu, kayahifadhi, na lazima papatikane wasaa faragha ya kuja kuyasawazisha yote yaliyopitikanwa hapa. Anayedai yalipwe haki yake, na ambaye anadaiwa basi arejeshe haki ya watu kwa wenyewe wenye kudai. Kwa hiyo atakayefaulu atapata alichoahidiwa, na aliyefeli vile vile siku hiyo atakuta kile ambacho aliahidiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watini wazaituni wa turi sinin, ninaapa na miti ya tini na zaituni na mlima wa Sinai. Wa hadha albaladi alamin, na nauapia mji huu wenye amani wa Maka. Laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwimin, kwa hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile zuri zaidi kuliko viumbe wengine. Thumma radadnahu asfala safilin, halafu ninamrejesha akawa yuko chini kuliko wale ambao niliwaweka chini yake yeye, kurudi chini akawapita wale. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, isipokuwa hawarudi chini watu walioamini na wakatenda amali njema. Falahum ajrun ghairu mamnunin, hawa wao upo ujira wao ambao si wa muda maalum, si wa muda mfupi, ni ujira wa kuendelea maisha yote yajayo. Fama yukadhibuka ba'du bidini, mwanadamu kinachokufanya ukadhibishe malipo ni kitu gani baada ya hoja zote hizi zilizotolewa? Alaisa Allahu biahkamil hakimin, hivi unafikiria Mungu si hakimu mwadilifu zaidi kuliko mahakimu wote? Atayaendesha mambo haya ovyo ovyo hivi hivi na halafu kusiwe na matokeo baadaye? Usiwe na dhana hiyo, hiyo ni dhana batili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim waj'alna minal ladhina tajri min tahtiha al anharu fi jannatin na'im waj'alna min alladhina tajri min tahtihimul anharu fi jannati na'im واختم لنا بسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.